Haleluya, sema amen. Leo tutakwenda kuona hatari ya kukosa raha ya Sabato, hatari ya kukosa raha ya Sabato. Ningependa kuanza kwa kusema kwamba unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 8 hata wa 10, maandiko yanaeleza kwamba Wayahudi walipewa utaratibu au sheria ya kutunza Sabato. Sema amen. Na ile Sabato kulikuwa na vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza, naam, ilikuwa ni siku ya saba ya juma. Jambo la kwanza, watu walistarehe wakapumzika baada ya kufanya shughuli nyingi sana. Iliwapasa. Mungu ni wa upendo sana. Sijajua wenzangu mnaelewaje hilo jambo, lakini mimi nimeelewa kwamba Mungu alitambua wanadamu. Ngoja niwekee breki kidogo. Wanafanya kazi usiku na mchana kama Wachina mnavyowaona. Amen. Alijua watu wamezoea kutumikishwa Misri usiku na mchana bila kupumzika. Yeye akawapa sheria, utaratibu. Inapofika siku ya saba ya juma, watu hawa wapumzike katika shughuli zao za kila siku. Lakini jambo la pili, walifanya ibada. Haleluya! Kwa hiyo ibada ni agizo la Mungu tangu zamani. Sema amen. Lakini habari ya Sabato ya kale waliagizwa Wayahudi peke yao. Amen. Nisikilize, utaelewa vizuri. Wakati huo watu wakiwa wanapumzika, bado walikuwa na Sabato ya miaka 7. Miaka 7 inapotimia, walipaswa kupumzisha mashamba, wasilime mashamba mwaka huo wa 7.
Hawa siku hizi wanapumzisha, ndo wanalima usiku na mchana, ndo wanabadilisha mazao, alafu wanajiita wana.
Haleluya! Lakini pia walipaswa mwaka wa 7 kusamehe madeni.
Saizi wanasamehe mpaka kora ya mwisho, wanakufunga, wanaita migambo, kamata huyo, wakidai kwamba wanatunza Sabato.
Haleluya! Natamani unisikilize kwa sababu ni habari za ufalme wa Mungu. Kila mmoja anapaswa kusikia na kuelewa, maana ni habari zilizoagizwa, wala sio taratibu za dini, ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Watu wote wanapaswa kuelewa na kuisikia kisha kuifuata. Sema amen. Sema amen. Haleluya! Hiyo ndio ilikuwa Sabato ya kale. Watu waliagizwa waitunze Sabato, na Yesu alionyesha, amen. Maandiko yanaonyesha kwamba hata Israeli kutoka Misri wakaingia Kanaani, kitendo kile inaonekana kuwa ni Sabato, maana wamepumzishwa kutoka mateso ya Misri, wakapumzishwa kuingia Kanaani ambapo hawatateseka tena, wataona raha nafsini mwao kama Mungu alivyowaambia. Amen. Haleluya. Haleluya. Sema amen kama unapenda kusikia habari ya Sabato ya milele. Hiyo ndio ilikuwa Sabato ya kale, lakini naomba nisidumu kule, nirejee sasa mahali ambapo ni Sabato ya watu wote. Mathayo 11. Yesu kwa kinywa sasa ninatoa mwaliko, njooni nyote watu wa ulimwengu mzima na makota ikiwemo, mnaoteseka na mizigo. Haleluya! Akasema nami nitawapumzisha, mtapata raha nafsini mwenu. Ni nani atapumzishwa pasipo kuchoka? Lazima amechoka ndipo anapumzishwa, maana amechoshwa na mahangaiko. Yesu akasema njooni nitawapumzisha. Akasema mtapata raha nafsini mwenu. Alijua kabisa mwenye mzigo wa dhambi hajawahi kuwa na raha daima.
Nani mwenye dhambi anapata burudani? Yupi huyo? Mizigo ya dhambi imemwelemea, mateso yake sio ya kawaida. Shetani amewadanganya, wakajifurahisha kwenye dhambi kwa muda kidogo kabisa. Lakini Yesu anatoa mwaliko katika mji wa Makota, wanaume walioteseka kwenye dhambi, wanawake walioteseka kwenye dhambi, vijana walioteswa na dhambi, Yesu anasema njooni sasa, nami nitawapumzisha, mtaiona raha ya Mungu aliye hai. Marko sura ya 2 mstari wa 27 kwenda 28. Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato, Bwana wa pumziko. Sabato maana yake ni pumziko. Wala usianze kuambiwa ni siku ya saba ya juma. Siku ya saba ya juma huku unaenda uasherati, umekamatwa kwenye nyumba ya mtu. Haleluya! Hapana, Sabato ya watu wote ya sasa ni sabato ya pumziko. Watu watoke kwenye dhambi na wapumzishwe kwa kuishi maisha ya raha ambayo hawajui dhambi milele, maana ndiye Mungu. Na kwa sababu umemkubali shetani, unafanya mambo usiyopenda, unafanya vitu usiyotaka. Hujataka kulewa pombe, umelewa, maana shetani anakutawala. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie tena, Yesu akusaidie tena. Sema Sabato ya watu wote imetokea, ambayo ni Yesu Kristo pekee. Yeye atakayemwamini leo hii atapumzishwa na dhambi inayomtesa. Haijalishi ya miaka mingapi, haijalishi tangu uzaliwe, umezaliwa kwenye miungu ya babu zako. Ukimpata Yesu umepata pumziko na raha nafsini mwako. Jana tulisema ya kwamba kuna wamama wengine wakiamka asubuhi wanatoa taarifa, leo sitaki habari ya makelele kelele humu ndani, hana raha, maana dhambi inamtesa. Haleluya! Anatoa taarifa, dhambi ikishaingia ndani ya mtu tayari huyu mtu awe na pesa, awe masikini, awe namna gani, dhambi ikiingia anakosa raha, haijalishi ana magari, ana kitu gani. Wewe na dhambi hutakaa kuwa na raha ungali una dhambi. Haleluya! Hebu nisalimieni kwa jina la Yesu Kristo. Nimegundua umesahau. Jana tulisema Baba Yesu anakujaga kwenye mkutano, mbona namuona hapo? Namuona Baba Yesu hapo, angalieni vizuri. Haleluya! Baba Yesu ndio yule ambaye kwenye mkutano kama huu anapiga story, anapotezea. Hey. Angalia vizuri, namuona mimi hapo Baba Yesu. Haleluya! Hapana mtu ambaye atasema ana raha akiwa amemkosa Yesu. Mwenye dhambi aendeshe magari, ajenge majumba, awe rais wa nchi, awe kiongozi yeyote, akiwa ana dhambi hajawahi kuwa na raha. Ni masikitiko kila wakati. Lazima uingie kwenye Sabato, pumziko la kweli ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anasema hata rais, marais ndio hawalalaji, kama hujui ndio hawalali. Amen. Matatizo ni mengi, matatizo ya nchi na ya kwake hayampi raha, lakini aliyeingia kwa Yesu, Yesu anayebeba mizigo yote ulionayo, hajasema ni aina gani yeyote inayokutesa, tayari ukimpa Yesu, Yesu anakubebea. Haleluya, haleluya. Natangaza Sabato ya sasa, maana najua kuna Sabato ijayo, lakini ni vyema ukanisikiliza, maana Sabato ya leo ni ya msingi kwa kila mmoja anayenisikiliza akiwa mbali au karibu. Nasema Sabato ya leo ni ya msingi kubwa sana, maana hapana wa kumwona Bwana asipoingia ndani ya pumziko hili. Haleluya, Haleluya. Nasema kama Yoshua angewapa pumziko, asingeandika habari zingine ya pumziko la baadaye, lakini Yoshua hakutoa pumziko. Nasema dini haitoi pumziko, wafalme hawatoi pumziko, lakini Yesu peke yake anatoa pumziko la kweli. Najua, sikiliza vizuri, watu wamekudanganya wakakuambia ukijumuika na dini hii utapata kile na hiki, lakini nataka niseme ya kwamba dini pasipo Yesu Kristo ni pagala linalokusanya watu wa kila namna, lakini aliyempata Yesu Kristo amepata pumziko la kweli, haijalishi yuko wapi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Pumziko, Sabato sio dini. Sabato ni Yesu mwenyewe. Atakayempata Yesu ameupata wokovu. Wokovu ndio sabato yenyewe. Aliyekosa wokovu hana hiyo raha, hajaupata sabato hiyo. Sikiliza vizuri, wengi wanasali lakini hawajapumzishwa. Wengi wana dini lakini hawana sabato. Nasema siku ya leo unahitaji sabato ya Yesu Kristo, sabato ya Yesu Kristo, sabato ya Yesu Kristo unahitaji siku ya leo. Dini yake nzuri lakini bado ni mwasherati, niambie kama amepumzishwa. Yule ambaye anasali lakini analewa pombe, niambie kama amepumzishwa. Unaweza kuwa na dini lakini hujapumzishwa. Unachohitaji ni kuokoka. Kuokoka ndio sabato.
Ni hamjashangaa watu wanasema wanaishika sabato ni waasherati, hakuna mfano. Si mnawajua ni majirani zenu pale. Hata wewe ulinusurika, alikuwa anakutongoza.
Haleluya! Maana sabato ya Yesu Kristo sio habari ya sheria. Sabato ya Yesu Kristo ni jambo halisi kabisa, linaonekana kwa macho. Unajua huyu mtu amepumzishwa kabisa, sio mlevi tena, sio mwasherati tena, sio kahaba tena, maana yupo ndani ya pumziko la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Anahitaji ufafanuzi, maana yamkini ulidanganyika. Sisemi habari kwamba uwe mlokole, nasema upumzishwe na Yesu. Sijasema kuwa mlokole, nasema ingia ndani ya raha ya sabato ya Yesu Kristo, yaani pata wokovu wa kweli.
Wafanye dhambi kule wasemage na walokole nao wakogo vile. Alikuja huyo kufanya hivyo. Huyo alikuja afanye dhambi ndani ya walokole. Huyo hajaokoka.
Haleluya! Kuna watu wakikaa wakifikiria, maana ni watumwa wa Ibilisi, wametumwa na shetani kutoka kuzimu, wanaambiwa nenda kwa lile kanisa. Sasa wewe lewaga pombe, sali kule kule, waseme walokole hawajaokoka. Nasema waliookolewa na Yesu wamepumzishwa na dhambi, hawatendi dhambi, hawafanyi dhambi, wameokolewa na Yesu Kristo.
Hao waliokuja kujificha hatuangaliagi hao, hatuangaliagi hao. Akikaa vibaya unampitia kama treni, unasonga mbele na Yesu Kristo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza tukaona ya kwamba itafika mahali ambapo dini za watu zitawasaliti wao wenyewe. Nataka niseme ya kwamba kabla dini yako haijakusaliti, kimbilia kwa Yesu leo. Yesu akuokoe, Yesu akupumzishe, Yesu akutoe kwenye mateso ulionayo. Haleluya, haleluya. Jambo hili tulianza kusema siku ya kwanza, tukasema ni muujiza ambao haulipiwi shekeli. Hakuna aliyelipa pesa, hakuna aliyeandika barua iende mbinguni kwamba njoo Yesu tuokoe. Ni yeye peke yake alitupenda na akashuka akatuokoa, akatoa mwaliko sasa, njooni kwangu, maana mmeteseka muda mrefu, sasa imefika mwisho, mnamhitaji Yesu Kristo, yeye apumzishe mateso mlionayo.
Yesu haokoi nusu nusu. Yesu anaokoa kikamilifu.
Nataka niseme ya kwamba waliokata tamaa wakaona hawawezi kuacha pombe, wakaona hawawezi kuacha uasherati na uzinzi wa kila namna. Nasema Yesu anapumzisha dhambi zote, haijalishi umeanza kutenda lini, lakini ukimpata Yesu anapumzisha yote, haijalishi ya miaka mingapi. Haleluya, haleluya. Watu wengine wamejikatia tamaa, anakuambia nimezaliwa tunakunywaga, mimi nitaachaje? Nasema ya kwamba Yesu alikuja duniani tangu Adamu kutenda dhambi ilikuwa ni miaka mingi sana, lakini Yesu alikuja akafuta kuanzia dhambi ya Adamu mpaka ya kwako wewe hapo ulipo. Hakuna dhambi isiyosameheka, hakuna dhambi isiyoondolewa. Umpate tu Yesu kikamilifu.
Umekosea ulikoenda, ulikosea ulikoenda, maana umeenda mahali ambapo hawaamini kwamba watu wanaokoka duniani. Umeenda mahali ambapo watu wanaamini kwamba ulewe kidogo, ukunywe kidogo, usilewe. Lakini ninachojua mimi kwamba ukinywa leo glasi moja, kesho utakunywa mbili, kesho kutwa utaletewa kireti, utaifuta, utadai nyingine. Maana kawaida ya mwanadamu ni mwanadamu asiyetosheka. Ndio maana dhambi zinaendelea, wanadamu hawatosheki. Nataka niseme ya kwamba uking'ang'ania dini umejing'ang'aniza kwa shetani. Mng'ang'anie Yesu, achana na dini isiyokupumzisha.
Sema amen. Haleluya. Sema amen. Nasema habari ya sabato ya milele. Sabato ya milele inapatikana mtu anapotubu dhambi zake. Lakini sikiliza, nitoe mfano mmoja, yamkini mfano utakufaa sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Huruma. Sema Huruma.
Hapa wengi huwa wanaelewaga.
Anaitwa Huruma. Bwana Huruma alikuwa na watumwa wake wawili. Mtumwa wa kwanza aliitwa Tumaini. Sema Tumaini. Mtumwa wa pili aliitwa Mwerevu. Sema Mwerevu. Wow. Haleluya. Bwana Huruma akawaajiri Tumaini pamoja na Mwerevu, wakamfanyia mavuno kwenye shamba la mahindi. Sema mahindi. Amen. Haleluya. Tumaini akaanza kufanya mavuno, akachukua mavuno safi akaweka kwenye magunia, akajaza akajaza. Huruma akaagiza gari wakaweka yale mazao,
wakajaza. Sasa gari ni moja, amina, gari ni moja. Tumaini na Mwerevu wanapakia kwenye gari hili
moja. Sasa huyu Mwerevu yeye alichukua takataka zile na makapi akaweka, akajaza magunia, jaza magunia, akashona. Na Tumaini naye akashona, wakapakia gari moja. Bwana Huruma akaenda akakagua, mbona magunia mengine yana matakataka?
Akasema sawa, sasa nitajuaje Tumaini au Mwerevu? Akasema hapana, ngoja tu hivyo hivyo. Akapakia, akatupa zile takataka, akabaki na gunia zile za Tumaini, lakini yeye hakujua kama ni gunia za nani, za Tumaini.
Amen. Sema amen. Nisikilize vizuri utaielewa. Amina. Sasa wakaendelea hivyo mara nyingi. Siku moja Bwana Huruma akasema, leo sina pesa mfukoni, sasa nitawalipa nini hawa watu? Walipoleta mavuno siku ya kwenda kupakia, Bwana Huruma akasema, leo mshahara wenu ni kila mtu alichokivuna abebe, ndio mshahara wake. Amen. Bwana Mwerevu akaambulia makapi na matakataka.
Niambie, huyo bwana Mwerevu alipeleka wapi? Alienda kuchoma. Safi sana. Magunia mengi hana dampo, anaenda kufanyaje?
Kuchoma. Amen. Tumaini akafurahia mazao safi aliyopakia kwenye gunia lake, naye akafaidika siku ile kuliko mshahara wake. Sema amen. Tumaini akapata pesa nyingi kuliko mshahara ambao alikuwa analipwa na Bwana Huruma.
Haleluya! Nataka niseme ya kwamba mfano huu unafanana na dini tulizo nazo leo. Kuna watu ambao wamekusanya makapi na matakataka wakisema tunamzalia Bwana matunda. Na kuonea huruma mzee wa dini, na kuonea huruma ndugu yangu, kwa sababu utavuna takataka hizo na utaenda nazo motoni. Lakini Bwana tumaini, heri yako wewe. Unajua, sikumalizia vizuri. Mwerevu alikuwa na magunia mengi. Mwerevu alikuwa anakusanya magunia mengi, maana matakataka si yanajaa haraka. Hata mabua si matakataka. Unachukua bua unaweka, mabuzi weka, na makapi makapi yale weka, yanajaa magunia mengi. Bwana mwerevu amejaza magunia, mwerevu wao. Haleluya, haleluya! Ndio maana kina mwerevu wamejaza umati wa watu, lakini kina Tumaini wana watu wachache. Pure men, watu watakaoona ufalme wa mbinguni. Na kualika jioni ya siku ya leo, Yesu anakuhitaji. Geuka mwerevu, njoo kwa Yesu. Yesu akugeuze jioni ya leo. Kila mwerevu akimbie kwa Yesu. Yesu anawahitaji sasa. Yesu akiingia ndani mwenu, mnauona raha ya sabato ya milele. Haleluya! Bado tujaelewa. Umeelewa? Sema amen. Kama umeelewa sasa, msalimie Yesu, mwambie Yesu nakupenda. Isipokuwa ameingia kwenye sabato ya kweli, na sabato ya milele inaamuliwa na sabato ya leo. Sabato ya milele inaamuliwa na sabato ya sasa. Kama umekosa sabato ya leo, sahau sabato ya milele. Sabato ya milele wanaingia walioingia raha ya sasa hivi, waliompata Yesu, waliookoka. Biblia inasema kinyonge hakitaingia kule. Yeyote anayetenda machukizo, soma maandiko niliyokutajia, anasema kinyonge hakitaingia, wala yule atendaye machukizo hataingia kule. Nani asiyejua machukizo? Milele. Na huwezi kuweza kwa nguvu zako, unamhitaji Yesu.
Walevi wanasemaga hatutaki pombe. Kweli kabisa. Hata wanaolima mianzi, yaani hata wanaogema ulanzi. Laiti leo, unajua hawaamini kama watavuna mahindi shambani vizuri, eh? Wageni wakija wanalima mahindi wanafanikiwa, si ndio wazee? Wageni wakija wanalima nini?
Mahindi, wanafanikiwa. Wenyeji
Kwa kweli ukiwakuta wageni waliolima waliopanda mianzi ni wachache sana,
kweli hawapo, wote wenyeji. Shetani amewafunga akawaambia kuna njia nyingine ya uchumi, lazima wageme ulanzi. Laiti ungempata Yesu aliye hai, laiti ungemwona siku ya leo Yesu. Yesu atakupa akili, utajua njia za kupata pesa zipo nyingi sana.
Mbona kule kwetu hakuna mianzi? Mbona tunaishi kule kwetu? Haya mambo sijui sana, siyaoni, sijayaona. Watu wanaishi na ndio, si ndio mnaogopaga Arusha kwamba ni mabosi tu, ila maskini pia wapo wasiompenda Yesu, wanateswa na dhambi, walawiti wapo, na hapa si wapo?
Wapo. Dunia imesharibika, na ndio maana siku ya leo unapaswa kuingia raha ya Sabato. Mungu akupumzishe, maana utashangaa mwanaume na ndevu zako unatongoza upate kuolewa, maana dunia imeharibika. Usipomkimbilia Yesu utaolewa mchana kweupe. Mbona wengine wanadai haki?
Wewe fanya tunatania hapa, wengi wameshaolewa, wewe unapigiwa mahesabu, unaniangalia kwa huruma, unapigiwa mahesabu.
Sema amen. Haleluya. Lakini ningependa niseme ya kwamba kinachopaswa kufanyika, watu wamkimbilie Yesu, maana kwa kadri siku zinavyoendelea, wanadamu wanabuni dhambi mpya mpya, watu wanakuja na aina mbalimbali ya dhambi, lakini watu waliompata Yesu
wanagundua hii ni dhambi,
waweze kuinuka tena, mlipuko wake uwe unasikika dunia nzima.
Ndio maana wenye dhambi wana kiburi kweli.
Wana kiburi. Ndio maana binti akianza kujua wanaume kwake ni wa kawaida tu, ni sawa tu. Amen. Amina. Amina. Binti akiwa mzinifu pale kanisani, akimwangalia mchungaji anasema mchungaji mwenyewe ni mwembamba, yule mchumba wangu ni bonge bonge. Yule hawara sio mchumba, hawara yule ni bonge bonge, ni amejazia mbavu, maana ni mjeuri. Shetani amemfanya mjeuri. Angempata Yesu leo, Yesu amsaidie. Angempata Yesu leo, Yesu akupumzishe. Yesu anahitaji upumzike dhambi zako. Hujawahi kufikiria shuleni? Zamani nilikuwa sijui. Form 4 anapigwa fimbo bila kukosea, ni majeuri. Kumbe ndo ameanza kujua zinaa. Amen. Majeuri. Form 4 pale pigwa fimbo bila hata kukosea. Yaani akosea tu mmoja, njoo form 4 wote, njoo hapa, piga chini, piga bakora. Amen. Walimu hawajui, ndo wameanza kujua dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa ikawafanya vipuri, hawasikii. Form 2 alikuwa anapiga kitabu anafaulu. Form 4 masifuri sifuri sifuri sifuri, kiburi. Pata Yesu binti, kijana wa kiume, mpate Yesu aliye hai. Yesu akusaidie. Mimi namshukuru Mungu. Wakati naenda kuanza form 1, kuna mtu aliniambia ambaye mpaka leo hajaokoka, akaniambia unamjua shetani? Nikamwambia simjui. Akaniambia shetani ni mwanamke. Samani wa mama na mabinti. Binti akinisogelea anafanya simuoni.
Haleluya.
Najua huyu ni shetani. Na bahati mbaya sana, hapo nyuma kidogo mashetani alikuwa amevamia Tanzania. Shuleni watoto wanalipuka mapepo vibaya mno. Kwa hiyo tulivyokuwa shule ya msingi, bila sababu tunashangaa mapepo yanaanguka kule, ni mabinti tu peke yao. Nikajua kweli shetani ni mwanamke. Labda niulize, hivi wanaopagaa mapepo sana ni kina nani? Kwa hiyo ni nani? Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ninachotaka kueleza hapa, nataka niwaone vijana, maana shetani hana huruma. Shetani hawezi kukuhurumia. Shetani anaona familia yenu ni masikini, anakuambia feli mkawe masikini vizuri. Fanya zinaa, urudi nyumbani upate mimba, ujauzito. Wanaopataga mimba ni wale watoto wanaotoka kwenye familia za kimasikini. Wewe fanya uchunguzi, unafikiri mimi nadanganya? Wanaopata mimba mashuleni ni wale wanaotoka kwenye familia za kimasikini. Maana ndio shetani anajua hao wafe kwenye dhambi. Laiti wangempata Yesu aliye hai. Yesu anawapa akili, Yesu anawageuza tena, wala hamtakuwa hivyo mlivyo tena. Mtampata Yesu aliye hai. Yesu atakusaidia baadaye. Tumepewa sasa hivi. Sikiliza, wakati nashika maiki hii, Yesu anaweza akaja ghafla sionekani, alafu mwenye ujeuri anajikuta yuko peke yake, anashangaa macho yake. Muda ulio nao ni saa hii, wala sio mpaka uitwe. Unapoisikia tu Injili unasema Yesu njoo kwangu, sio mpaka uitwe. Hapo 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 ulipo unasema Yesu nakuhitaji, nahitaji raha ya Sabato ya sasa na ile ya milele. Unamwambia Yesu kwa kinywa chako, kwa moyo wako, na Yesu atakusaidia. Amen, amen, haleluya, haleluya. Ndio maana wengine watasema mbele za Mungu, tulitoa pepo kwa jina lako. Wengine watasema mambo yatakayosema, wengine watasema tulisaidia masikini, wengine watasema tuliabudu sana. Yesu atawaambia ondokeni kwangu, mimi siwajui, maana mlijiendea tu, wala hamkuwa kwenye raha ya Sabato. Unashangaa watu wanaofanya miujiza, unashangaa wanaosali sala ndefu, unashangaa hao, unashangaa watu waliokusanya umati mkubwa wa watu.
Lakini wamekosa raha ya Sabato. Watakaomwona Bwana ni walioingia kwenye Sabato ya leo, sio watu wanaosali sana, wala sio watu ambao wanatoa pepo, wala sio watu wanaofanya ishara nyingi. Watakaoona Sabato ya milele ni watu ambao leo wamempata Yesu aliye hai, ambao ni Sabato ya sasa, yaani watu waliookoka.
Mimi nataka niseme vizuri, Sabato ni kuokoka, sio kuongoka. Kuongoka ni kuhama dini. Kuongoka ni kutoka dini moja kwenda nyingine, ndio kuongoka. Wazee, si ndio? Sasa aliyehama dini kwenda dini nyingine ndo ataingia mbinguni? Kama kweli mbingu ni rahisi namna hii, dunia yote itaingia.
Wow. Simama.